Swala la nyongeza ya mishahara kwa watumishi wa umma nchini Tanzania limeendelea kugonga vichwa mbalimbali vya habari na kuibua maswali mengi miongoni mwa jamii. Julai 26, rais wa shirikisho hilo alieleza kile alichokitaja kama ni mshangao, huku leo shirikisho hilo likiitisha tena mkutano mwingine na kusema.
Na tukumbuke Mheshimiwa Rais alilenga kuongeza mishahara na hakuwa amelenga kuwatoa watu wa daraja fulani kuwapeleka mahala pengine. Kwa hiyo kama ni ngazi ya mshahara tunaamini inagusa kila, kama ni nyongeza ya mshahara inagusa kila ngazi ya mshahara wa mtumishi wa umma. Kwa hiyo hilo pia tumeliwasilisha lionekane liko hivyo. Lakini jambo jingine, nyongeza ya mshahara kuna baadhi ya kada hazikuguswa. Baadhi ya taasisi za umma hizo hizo hazikuguswa. Kwa mfano tunaona watumishi wengi wenye mishahara binafsi. Na hii mishahara binafsi pia imegawanyika. Kuna wale ambao wana elimu ya darasa la saba, tunawauliza wanasema hao kwenye mfumo wa serikali hawasomeki, hakuna setup ya kiwango chao cha mshahara. Kwa hiyo hawakuguswa kabisa. Ukiwatizama kule kwenye idara kadha za afya, idara za utawala, watendaji hawa wa kata na mitaa wameguswa na hilo tatizo. Yaani nyongeza ya mshahara haikuwakuta kabisa. Kwa hivyo, lakini kuna wale wenye mishahara binafsi ambaye alihama taasisi moja akaenda kwenye taasisi nyingine, akakuta kule cheo chake kinachosomeka kimuundo hakipo. Kwa hiyo akahamishwa kule kwa mshahara binafsi, na wao pia hawakuguswa kabisa na hii nyongeza ya mshahara. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaona kumekuwa na ubaguzi mkubwa, na sababu hatuioni ni nini inayofanya ngazi nyingine za mshahara zisiguswe. Lakini pia kuna baadhi ya taasisi tumejaribu kufuatilia, ukienda kwa watu wa TTCL hawana nyongeza kabisa ya mshahara, watu wa ATCL hawajaongezwa mishahara, watu wa TRC hawajaguswa. Sasa na wenyewe ni sekta ya umma.
Tumezungumza na mchambuzi wa siasa na uchumi nchini Tanzania, Jawadu Mohamed, na kwanza tulitaka kujua ikiwa madai ya TUCTA yana msingi kiasi gani na je, hili lina maana gani?
Mimi naamini kwamba moja ya sababu kubwa ambayo ni kwa nini asilimia 23 haiwezi kukaa kama ambavyo wafanyakazi wa Tanzania wanahitaji ni uwezo wa serikali kutekeleza hilo. Huo ndio ukweli kwamba hakuna uwezekano wowote kwa sasa wa serikali kupata hicho kiwango, na nadhani pia hata wafanyakazi wenyewe, kila mmoja anapokaa pale nyumbani na familia yake na akaitathmini dunia, anaweza akawa analiamini hili, lakini linapokuja swala la maslahi ya mtu mmoja mmoja na katika swala la nje la kijamii, unaweza ukalikanusha. Kwa hiyo, lakini bado naamini mimi kama mchambuzi kwamba wakati tulionao wa kiuchumi kama taifa, kama dunia, hawezi ukaruhusu kila mmoja kupewa gunia la hela, kila mmoja kupewa donge nono ndani ya akaunti yake.
Ni kitu gani ambacho hasa kiini cha TUCTA wanachokilalamikia ni kitu gani, na kitu gani ambacho kinasababisha hii lugha gongana kuja kwa wakati huu?
Kwa kweli ukisikiliza viongozi wa TUCTA, ukisikiliza wafanyakazi, moja ya kitu ambacho wao wanasema kwamba mtindo uliotumika katika kuongeza mishahara ni mtindo ambao kidogo una mkanganyiko, kwamba walitarajia ile asilimia 23 inawekwa kwa kiwango chochote, kwa maana kwamba kama mimi nilikuwa nalipwa milioni 1 ikaongezwa asilimia 23, utaweza kupata hesabu fulani ambayo inakuwa ni direct. Lakini tatizo ni kwamba hii asilimia 23 imeegemea zaidi kwenye kima cha chini cha mshahara. Kwa hiyo kadiri mshahara wa mtu unavyopanda ndivyo ile asilimia inashuka. Kwa hiyo watu wamejikuta kuna wanaopata wameongezewa 8,000, kuna walioongezewa 12,000, watu wamejikuta 15,000. Kwa hiyo wakaona kwamba kuna namna fulani serikali pengine imetumia ufundi wa kupiga hesabu ya kushusha chini. Kwa hiyo kila anapopanda anashusha. Lakini maana yake hii ni nini kiuchambuzi? Nadhani moja ya maana kubwa katika hili ni serikali inalenga kutoleta ufa mkubwa kati ya watu wenye mishahara midogo na watu wenye mishahara mikubwa, yaani kupunguza ufa wa kipato hasa katika eneo la mishahara ya serikali.
Tembelea Daima News TV kwa undani wa mahojiano hayo na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na hatma ya hili linaloendelea hivi sasa. Mimi ni Ronald Sonyo, hadi wakati mwingine, kwa heri.